Naam, Zuchu alizungumza yale ya moyoni kwa kile ambacho amekiona hakipo sawa kabisa, baada ya kuona kwamba kuna mtu ambaye anapiga simu usiku wa manane wakati yeye amelala na mume wake ambaye ni mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa baada ya Zuchu kuzungumza hilo, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii walienda mbali zaidi wakisema kwamba mtu huyo huenda ni Aaliyah ambaye hapo mwanzo alikuwa anahusishwa kwenye mahusiano na mzee mzima Diamond. Sasa Zuchu leo bwana ameruka live kwenye video call wakati anaongea na mume wake na kumuuliza maswali kuhusiana na mtu ambaye alikuwa anapiga simu usiku wa manane wakati wamelala, akisema kwamba alikuwa anamkatia simu lakini bado aliendelea kupiga na kuweka wazi jina la mtu huyo akisema kwamba anaitwa Amanda. Kwa hivyo kwa hapo mwanzo ilikuwa ni mkanganyiko, na kama jinsi ambavyo tunafahamu Wabongo bwana, ukiwapa picha tu wanakupa maelezo kamili, haijalishi kwamba atakuwa ni sahihi au sio sahihi, lakini mwanzo lazima maneno yanakuwa ni mengi sana. Kwa hivyo mwanzo watu walihisi kwamba ni Aaliyah, lakini sio yeye bwana, anaitwa Amanda, ndiye ambaye amekuwa akipiga simu usiku wa manane wakati watu wamelala, yeye halali, kazi ni kupiga simu. Sasa Zuchu bwana akaamua kulizungumza hilo hadharani kabisa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia alivyompigia mzee mzima Diamond Platnumz simu, Diamond hakuzungumza kitu, badala yake alijifanya kwamba hasikii, na alienda mbali zaidi bwana, akajifanya kwamba anaganda, akiulizwa kitu anaganda. Hemcheki hapa.
Yes.
Yes, hivyo ndivyo jinsi ambavyo inavyokuwa, akiulizwa kitu anaganda.
So who is Amanda?
Yaani akiulizwa kwamba bwana Amanda ni nani, anaganda kwa sekunde kadhaa hivi,
Hello, unanisikia?
alafu hazungumzi, anaendelea kuzungumza vitu vingine huku akisema kwamba kwani Amanda ni nani, simjui.
Babe, by the way, I was asking you, who is Amanda?
Na mwisho wa siku ikaishia hivyo. Lakini Zuchu alizungumza yale ya moyoni ambayo kwa upande wake anaona kwamba haikuwa sahihi na vitu kama hizo.
Who is that Amanda? The one that was calling you, you know Amanda gani?
Lakini pia akaamua kutoa moyoni baada ya watu kumjia juu kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba mambo ya ndani ungeachia ndani tu na usingeyatoa nje. Sasa huu ndio ujumbe ambao Zuchu ameutuma kwa wale watu ambao wanasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba alichokifanya sio kizuri, lakini anasema kwamba hata kama ingekuwa ni wewe umepitia hayo, kuna mtu anampigia sana mume wako usiku mara kwa mara, mara kwa mara hakomi, basi njia sahihi ya kufanya hivyo ni kumweka mitandaoni ili akome kabisa kufanya kitu ambacho amekifanya. Hiyo ndio maana ambayo imemfanya Zuchu kuliweka hili katika mitandao ya kijamii, na huu ndio ujumbe ambao Zuchu aliuposti baada ya mashabiki na watu mbalimbali kuweza kumnanga kwenye mitandao ya kijamii.